Kwanza ni kuomba kipengele kile kibaki kama kilivyokuwa, kwa sababu zipo sababu za msingi, lakini pia nitaongelea na swala linalohusu adhabu. Kwanza kabisa niungane na mbunge ambaye amemaliza kwamba adhabu hizi ambazo tunapenda ziwekwe katika sheria hii ya kupambana na rushwa, hasa kwenye rushwa ya ngono, ziwe ni adhabu ambazo zinakwenda kuzuia lile jambo lisiendelee tena, na zisiwe ni zile adhabu ambazo tuna intend kwamba iende ikamrekebishe mtu. Iwe ni adhabu inayokwenda kuzuia mtu aone kabisa kwamba hatakiwi kufanya hichi kitendo kwa sababu ya madhara yanayotokana na tendo lenyewe. Wengine wameongelea sana hapa masuala ya afya, ambapo kama kutatolewa hiyo rushwa ya ngono mtu gani anaweza akaathirika kisaikolojia, lakini pia na afya yake. Lakini mimi nitakwenda mbali zaidi kuona ambavyo madhara yanaweza katokea kwenye jamii, kwamba unakwenda kumpa mtu kazi kwa sababu alitoa rushwa ya ngono, na unakwenda kumpa mtu kazi labda tuchukulie ya udaktari, haujaangalia professional yake, hujaangalia uwezo wake, uelewa wake na unyeti wa ile kazi anayokwenda kufanya, ila wewe umeangalia professional yake katika performance kwenye swala la mapenzi au kwenye rushwa ya ngono. Halafu huyu mtu anakwenda kuhudumia watu na hiyo kazi ameshaipata. Hebu fikiria, ndio maana unakuta sasa hivi ukiangalia katika tafiti za dunia zinasema 43% ya watu wanaokufa duniani ni kwa sababu ya matibabu yasiyo sahihi yaliyotolewa na wauguzi. Kwamba watu zaidi ya 40% wanapoteza maisha kwa sababu muuguzi hakumpa tiba sahihi yule mgonjwa. Sasa ndo tunasema sasa hapo ndo hawa watu sasa wanaweza kuwepo, wengi wao wako katika makundi kama haya, especially kwa Afrika. Yaani mtu anapewa nafasi ile lakini uwezo wake wa kufanya kuperform kwenye ile nafasi hauko. Kwa hiyo anatusababishia vifo, lakini anaweza kutusababishia madhara, anaweza kutusababishia ulemavu kwa watu kwa sababu hana hiyo skill ya kufanya ile kazi, kwa sababu hakupata kwa vigezo vya kwamba ana uwezo huo, bali alipata kwa vigezo vya kwamba alitoa rushwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema adhabu hii haitoshi, inabidi iwe ni adhabu ambayo inakwenda kuzuia, kwa sababu madhara yake yanakuwa ni makubwa, yanakwenda mpaka kwenye jamii. Lakini kingine ameongelea mheshimiwa mbunge pia. Tunapoongelea hii sheria itakwenda kufanya kazi si tu kwenye masuala ya kazi, inaweza kwenda kufanya kazi pia hata kwenye masuala mengine, kwa mfano kwenye shule au kwenye vyuo. Kuna malalamiko mengi ya kwamba hata watoto wanapokwenda kwenye vyuo ili kufaulishwa anadaiwa rushwa ya ngono, ili apate maksi za kuridhisha chuoni anadaiwa rushwa ya ngono. Sasa ukienda kusema huyu mtoto au huyu mwanafunzi alienda akamshawishi mwalimu wake ili ampe rushwa, ampe maksi nzuri, inakuwa haileti maana. Sisi tunategemea kwamba yule mwalimu aliyoko pale chuo kikuu yeye ni mlezi. Kwa hiyo hatutegemei kwamba ushawishi wa mwanafunzi utamzidi lecturer mpaka ashawishike yeye akubali kumpa mwanafunzi maksi kwa rushwa ya ngono eti kwa sababu mwanafunzi amemshauri. Hapana. Hatutegemei kwamba mwanafunzi aliyemaliza chuo kikuu anakwenda kuomba kazi mahali, yeye ndio mwenye shida ya kazi, akawa ana nguvu kuliko yule bosi mwenye power ya kumpa kazi. Moja ya uwezo wa hawa viongozi wanaokopa kwenye hizo nafasi, wawe na uwezo wa kukabiliana na masuala hayo. Kama yeye atakuwa ni mdhaifu kwa mtu tu anayekuja kufanya interview kwa muda mfupi, huyu ndio bosi tumemkabidhi labda, tumemkabidhi kitengo, kina dada wengi mle, tuna binti zetu wanaajiriwa mle, kuna wake za watu wanaajiriwa mle. Kama ni mdhaifu namna hiyo kwenye interview tu anavutika kimapenzi, wale wake za watu walio chini yake wakija nayo kumshawishi atavutika pia. Hao mabinti zetu wadogo wadogo wanaokuwa wameajiriwa ni wachumba za watu. Yeye kama bosi ni mdhaifu wa kuathirika kiasi hicho, si nao watamvuta naye, nao wataathirika nao, nao atataka afanye nao mapenzi. Tunategemea a demonstrate nguvu ya kupambana na hiyo rushwa kwenye interview, lakini apambane na hiyo rushwa hata anapokuwa katika mazingira ya kazi.
Ili watu wawe na uhakika wa usalama wa wake zao wanaofanya kazi kwenye ofisi mbalimbali. Kama ndio hivyo, mabosi watakuwa wadhaifu tu kwenye rushwa za ngono wanapofanya interview. Huko maofisini itakuwaje? Wafanyakazi wa kike wanawake watakuwaje salama? Kwa hiyo sisi tunadhani kipengele kile cha 25 kibaki kama kilivyokuwa mwanzo, ili kiendelee kumbana yule yule mwajiri, yule yule bosi ambaye yeye ndio mwenye nini tuseme ndio mwenye nguvu hasa, aliyeshika, tunasema aliyeshika mpini, ili yeye ajue namna ya kupambana ili asianguke kwenye ule mtego wa majaribu. Lakini kingine tukishasema tena hapa kwamba na yule anayeomba kazi naye aonekane na yeye alimshawishi, hapa itatumia ngumu sana kumkamata yupi ndio mwenye makosa, kwa sababu bosi atamkandamiza, bwana unataka kazi, lete rushwa ya ngono. Ulete rushwa ya ngono, ukienda kuniambia mimi nimekupa rushwa ya ngono na kuambia na wewe ulinishawishi. Sasa hapo itatokea contradiction, lazima atokee mmoja ambaye atakuwa anakamatwa na sheria ili kwamba.
Mheshimiwa Naibu, taarifa, taarifa, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Mheshimiwa anachangia vizuri sana, lakini nataka nimpe taarifa tu kwamba jambo lenyewe hili jambo liko very subjective kwa sababu ni jambo linalohusiana na mambo ya makubaliano. Sasa kwenda kuijustify kwenda kwenye ngono bado kidogo lina utata utata, lakini ni makubaliano inakuwaga kati ya pande mbili.
Mheshimiwa Jesca.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa yake. Ni makubaliano ambayo mtu mwingine anasema amekubaliana kuto kukubaliana. Nafikiri Mheshimiwa Toa amewahi sikia hicho kitu. Tunakubaliana kuto kufanya nini? Kukubaliana. Huyu mazingira. Turejee jana jamani, tulikuwa tunapitisha hapa sheria kuhusiana na kuwalinda watoto, kwamba mtu yote asiwatumie watoto kwa sababu tu yule mtoto ana uhitaji, basi mtu amtumie vibaya kwenye shughuli za uhalifu. Sasa na kwa sababu huyu awe ni mama au ni kaka anahitaji kazi, amekwenda pale amekutana na bosi mwanamke, kwa sababu yule kijana wa kiume anahitaji tu kazi, basi yule mama amemfanyia vituko kumshawishi kwanza mpaka wafanye mapenzi ili aruhusu kumpa ile kazi. Au hivyo hivyo kwa nani? Kwa mwanaume ambaye naye anataka kazi. No, yule anakubaliana kwa sababu ya mazingira, hana option. Huyu ni inferior, lakini yule mwingine ni superior. Lakini huyu mwingine sisi tunaheshimu yeye ni bosi na ni mlezi na ndio tumemwajiri, amechukua dhamana ya kusimamia sheria na maadili ya kazi. Kwa hiyo tegemee yeye awe part and parcel ya kuungana na yule ambaye ni inferior katika kuvunja maadili na sheria zilizowekwa. Kwa hiyo yeye ili aonekane wa maana lazima yeye ademonstrate uwezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ndio maana tunasema kile kifungu kibaki kama vile kilivyokuwa, ili wenzetu walioko kwenye zile nafasi wasitumie zile nafasi kwa ajili ya kutuharibia vijana wetu, wawe na wa kiume au mabinti zetu ambao ni wa kike, ambao wanakuwa inferior, wanakwenda kuitafuta ile kazi. Narudia tena, adhabu hizi kwa mfano tunapokwenda kwenye ngono za watoto wetu na zitakwenda mpaka kwenye vyuo vikuu. Kwa sababu unafikiria huyu mtoto aliyepata max toka chuo kikuu kwa kutoa rushwa ya ngono, amefaulu na first class GPA, anatakiwa kuajiriwa kuwa daktari wa binadamu. Amekuja huku anajua anayo silaha tena ni ile ile, anakutana na rushwa, naye anaajiriwa, anaonekana ana max nyingi, amefaulu vizuri, nako anatoa ngono, anapata kazi. Huyu mtu performance kwenye industry inakwenda kuwa ni very poor. Ndio maana zisiwekwe adhabu za hivi za kwamba milioni 2. Milioni 2 ni kitu gani? Bosi atashindwa nini? Ndio maana tunakubaliana na kamati kwamba hizi adhabu ziongezwe. Mtu atashindwa kutoa milioni 2? Kama tu hiyo rushwa yenyewe ngono, anaweza mtu mwingine anaweza akanunua hata hiyo ngono zaidi ya hiyo milioni 2 kwa mara moja tu. Sasa atashindwa kusema kwamba nikalipe hiyo adhabu. Kwa hiyo tunaomba hii adhabu kwanza ipande kama kamati ambavyo imeshauri, na ikiwezekana wanasheria wetu mpo humu, muweke adhabu ambayo inakwenda kukomesha vitendo hivi, ili tuwasaidie watoto wetu, vijana wetu wawe salama, ili tuwasaidie wanafunzi wetu huko kwenye mavyuo. Nchi hii tunaulizana wakati mwingine, unamchukua mtu ambaye ni graduate unamwajiri kwenye kampuni, unamchukua mtu ambaye ni certificate, unakuta yule certificate ana perform vizuri kuliko hata yule graduate. Unajiuliza, huyu na flying colors za ma A yote haya, GPA kubwa namna hii, anashindwaje kuperform kwenye kitu hiki?
Lakini kumbe hata sio performance za kweli, ni viini macho. Kumbe wewe unamuona ana professional ya A kwenye somo lile la science, kumbe ana professional ya ngono, ana A kwenye mapenzi. Sasa anapokuja kuperform kwenye field inashindikana. Kwa hiyo ndio maana tunasema adhabu lazima ziongezwe, ziwe zinakwenda kuzuia, ili tupate watu ambao wana uwezo watakapokwenda kwenye industry waweze kuperform. Tukiwa na mainjinia waweze kuperform. Tunakwenda tunakagua miradi ya serikali, unakuta kweli tumepeleka injinia, lakini unajiuliza, hata mimi nisiye injinia kweli ningepropose nijenge msingi wa nyumba ndefu namna hii, hela yote iliyotakiwa kumaliza madarasa 8 imeishia kwenye msingi mmoja wa darasa moja. Huyu ni injinia aliyesoma wapi? Kwa hiyo unakuta yale madhara yanatoka kule yanakuja moja kwa moja mpaka kwenye jamii, yanakuja yanaendelea kututia umaskini, yanakuja yanazuia innovation. Tuna watu wengine inawezekana kabisa kumbe na wao ni walimu wanafundisha watoto wetu, kumbe nao wamepewa zile nafasi za ualimu kwa sababu ya kuonekana aliperform vizuri kwenye mapenzi na sio kwenye skills. Sasa huyu anakwenda kuzalisha tunda gani? As a result, ndio maana sasa hivi ukitaka kuongelea rushwa za mapenzi kwenye vyuo unaweza ukapata upinzani mkubwa. Siku moja mpaka nilijiuliza, mama moja amesimama, ni lecturer wa chuo kikuu, chuo kimoja hapa nchini, anapinga yale marushwa ya mapenzi machuoni, yeye akiwa ni mwalimu wa pale, wenzie walimpanchi vibaya mno. Nikaona kumbe this is the system kwenye shule, kwenye vyuo vyetu. Sasa tunalalamika kwa nini watoto wetu hawaajiriki, kwa nini watoto wakienda kupambana kwenye East Africa na duniani wakifanya interview hawaperform. Sasa ni namna gani wanapata hizo A wanazozipata? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaomba adhabu iongezwe, lakini kipengele kile namba 25 kibaki kama kilivyokuwa, na yule mwingine ambaye ni victim kifutwe kabisa, atolewe yeye, asiwe anaweza kuhukumiwa, ahukumiwe yule mkubwa ambaye sisi tunaamini kwamba tumempa ile nafasi kama mlezi.